Alizaliwa. Na nashukuru Mwenyezi Mungu. Unajua nikienda constituency zingine ama county natishanga watu mimi ndio mbunge kwa mahali Saitoti alikuwa mbunge. Sasa nyinyi siwezi watisha juu hata nyinyi si alikuwa mbunge wenu. Unajua ni kusema ile viti tunapitia, we have people who went before us. Mimi sitakuwa na mengi. Ya kwanza, Canon, tunashukuru sana kwa kutupatia nafasi tuje kanisani. Na niseme kanisa la ACK Kajiado kupitia Bishop Lenini, tumesafiri na wao kwa safari ya uongozi. Umetushikilia kwa maombi. Mimi niko na kanisa la St. Faith, kanisa lile kubwa sana la diocese hii liko pale Rongai, na kwa hivyo tuko marafiki sana. Niseme pia Archbishop Sapit, I want to identify myself with you. Umezungumza mambo mengi kuhusu nchi, na wakati vijana watatu kutoka Kitengela walikuwa wamekuwa abducted, Jamil ndugu yake pamoja na Bob Njagi, kanisa la ACK lilijitokeza na likasema they say no to abductions. Na nikiwa hapa nataka niseme we thank the ACK Church and Fraternity for standing with Kenyans at their time of need. Hapa ilikuwa ni hali mbaya sana. Actually, it was Kajiado that was affected the most. Hao vijana watatu na kijana mwingine pale Ngong anaitwa Bernard Kavuli. Na tukifuata, ukisikia zile vitu wanaulizwa, kwa nini unaandika vitu kwa internet? Kwa nini ulipiga serikali? Na kanisa ilisimama na mambo hayo. Nikiwa hapa pia niseme, mchungaji ulisikia akisema juzi tumetolewa komiti wiki ambayo iliyopita. Na sisi sio wale waoga. Niliuliza speaker, ni sawa tutatoka kwa kamati na mumesema tutoke. Lakini courtesy demands tutoe kisheria. Usitutoe asubuhi. Usitumie nguvu. Because Martin Luther King Jr. said that the arc of the moral universe might be long, but it tilts towards justice. Uruke juu, uende chini, kando, kando, mwishowe haki itasimama dakika ya mwisho. And it might not be too long. Hizi vitu ambazo mnafanya kupitia kifua, kupitia kuvuruga, because you are just able to get numbers, you want to get the deputy president out, you want to get his allies out of office. Hatukuwa tunalazimisha kukaa kwa hizo kamati. Lakini courtesy demands tutoeni kisheria. Niandikie barua, accord me a hearing by the standing orders, bas. Na mimi sikuwa na shida. Hata hiyo kamati ilikuwa imenichokesha sana. Nimepewa ingine mzuri inaitwa broadcasting. Sasa broadcasting ni mimi nitakuwa nawapea habari, nawaambia SHA haifanyi nawaambia pia abduction Kitengela imekuwa mi. Imagine hiyo ndio kazi nimepewa kisheria. Sasa mimi na Gakuya ndio watu ya kutangaza vile dunia inaendelea. Sio ni kazi mzuri? Na mtu anaitwa Koimburi, huyu ndiye alisema Koimburi, si mnajua eh? Huyu hakuna kitu hawezi sema. Methu ndiye alipewa mbaya kidogo, hakupewa ya kutangaza habari. Shida anatangaza habari kuliko wale wamepewa ya kutangaza habari. Nimalizie kwa kusema thank you Senator Seti for hosting us here today. Kwa Rift Valley yote, the whole of Rift Valley, the only MP who said he will vote with his conscience. Kasema mimi siwezi peleka Rigathi nyumbani, mimi nimeokoka, ni Mkristo. Baada ya kupewa pesa na kuambiwa lazima umpige. In Rift Valley, ule mbunge alisimama ndio huyu. Anaitwa Seki. Na Seki, kitambo ulikuwa unasema umeokoka, sikuwa nakuamini. Sasa nimeamini kabisa umeokoka. Na mimi nataka niombe wale watu tuko Kajiado. We will have watu wengi watatafuta viti. Lakini Seki amejioneshana ni mtu wa msimamo, he is reliable, ni mtu tunaweza kusukumana na yeye. Na wale wanajua kazi yangu inakuanga ni kuweka magavana. Si mnajua hiyo? Si mnajua mimi ndio tulipanga na Lenku na tukahakikisha atakuwa gavana wetu. Nikajaribu kusukuma Gato, shida yeye alianguka chini peke yake. Sasa mimi tutakuwa pamoja na Seki tutengeneze uongozi ya Kajiado. Hatutaruhusu hiyo mwenye mmesema hapa sijui mambo ya soko. Seki akiwa governor, he was an administrator. Mambo kama hayo tutakubali aje kanisani kuzungumziwa. Si hapo ni sawa sawa? And we will also intervene in our ways kuhakikisha watu wetu wa Kitengela watakaa vizuri. Nikimalizia na kusema hivi. Serikali kubwa tulikuja tukawaomba kura na tulikuwa ahadi. You remember the president just landed here tukafanya rally pale kwa town. Si mnakumbuka? Tulianguka hapo Engare, then tukakuja Kitengela town. Mambo matatu ambayo Kitengela we are not doing well. And I just want to remind those ones in power, kiwa kule State House mkipanga, Kitengela does not have clean water up to date. Ukweli ama uongo? Mkipanga mambo vile mnafanya, mkifanya maharusi, mkishikana, please plan for the water of Kitengela as we promised.
Na tukasimama juu ya gari tukasema tutaweka maji safi Kitengela. Jambo la pili, tulisema tutasaidia mambo ya mabarabara hapa Kitengela. Iko barabara fupi kutoka hapa Ngurunga kwenda mpaka Ongata Rongai. It can take you only 20 minutes. KAG kuteremka mpaka pande ya chini, Konza kuteremka. There are several roads. Tutimize hiyo ahadi. And lastly and most important, the sewerage system of Kitengela. Yaani Kitengela inanuka because there is no sewerage system. Si ni kweli? Ili tusiweke mambo ya maugonjwa ni lazima sewerage. So Mr. President, you have a job in Kitengela. And your job is to make sure, as you promised in your first term, you will make sure, actually he had said in the first 2 years kwamba haya yote yatafanyika. Lakini kama hayajafanyika, si wembe ni ule ule. Si tutakutana kwa debe. Na unajua kwa debe hatutapigiana makofi. And by the way, we honestly want to say, tunataka Ruto aende nyumbani. Tunataka. Na hatutamtoa kwa fujo, hatutamtoa kwa matusi, tutamtoa kwa debe. We shall use the vote to take him home. We shall give an alternative to this country. Mwenyezi Mungu awabariki. Asanteni sana. Mchungaji, mimi najua uko na shughuli ya gari, na kwa sababu mimi sio mtu muongo, kabla nitoke hiyo next Sunday, sababu iko maneno.